Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi ikfina bihalalika an haramika wa aghniyana bifadlika amman siwak. Nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu maulana wa nastaghfiruhu jalla fi ula. Ayuha nnas, tukiwa tunaendelea katika mwendelezo wa kitabu chetu hichi Mabadi Fiqhu Siyami, leo tukiwa katika hatua ya pili. Ramadhanu ni'matun yajibu an tushkara kaifa nastaqbilahu. Ramadhani ni neema, Ramadhanu ni neema, na ni wajibu kuishukuru neema hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujiuliza swali kutokana na utukufu na jambo hili lilivyokuwa kubwa, kaifa nastakbilahu, vipi tunajiandaa na kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu nyuma tulikotoka tulisema kwamba imejengeka hali hii kama mafunzo haya katika aswali wal jawabu, katika swali na jawabu. Kwa hiyo hapa tunapata swali, kaifa nastakbilahu, vipi tutakabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Aljawab, nastakbilahu, tutakabiliana na mwezi huo mtukufu wa Ramadhani biniyatun khalisatun bisiyami Ramadhani imanan wa ihtisaban. Tutakabiliana na funga kwa nia, biniyatun khalisatun, kwa nia iliyokuwa khaliswa, nia makhsus, nia sadiki, nia ya ukweli inayofungamana na mzunguko wako wote wa maisha ya kutwa nzima ambayo utakuwa umeishi katika funga. Nia yako iwe unatembea nayo, sio ile nia ambayo tunaiwacha msikitini baada ya kunuizana pale usiku baada ya salatu tarawih. Nia ambayo unakwenda nayo inakusuta unapotaka kufanya jambo baya. Ukitaka kusema uongo, ile nia inakusuta wewe. Ukitaka kusengenya, ile nia inakusuta wewe. Ukitaka kufanya jambo lolote la mubtilati, makruhati, muharramati, basi ile nia inakusuta kwamba wewe umefunga. Kwa hiyo biniyatul khalisatu bisiyami Ramadhan imanan wa ihtisaban. Imanan, kwa imani thabiti ya kwamba wewe umefunga kikweli, si kwa kumuonesha mtu, si kwamba unategemea chochote kwa mtu, si kwamba unafunga kwa lengo maalumu, kinyume na kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nastaqbilahu biniyatun khalisatun siyami bisiyami Ramadhani, kwa nia khalisatu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan wa ihtisaban, kwa imani thabiti, lakini pia kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bitaalumi ahkami Ramadhani, lakini pia na kujifundisha hukumu zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bitaalumi, na kujifundisha ahkami Ramadhani, hukumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kullama yataallaqu bihadha shahrul fadli, na kila kinachofungamana na mwezi huu mtukufu basi ni wajibu kwa mfungaji akijue. Bilmubadarati ila taubati, na kujihimiza katika kufanya tauba kwa mengi uliyoyafanya huko katika kipindi cha nyuma, kama tulivyoona huko nyuma kwamba mwezi huu ni tumha sayiatun, tunafutiwa dhambi zetu. Kwa hiyo kama ni hivyo basi almubadarati ila taubatin ni kujihimiza sana katika kuiendea taubatun sadiqatun, tena toba iliyokuwa ya kweli, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia kwamba watubu ila Allahi jami'an, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihuna, huenda ikawa ndo sababu ya kufaulu kwenu kwa hili jambo la kujikurubisha kwa toba mbele ya Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mola wenu toba yenye nasaha, yani ile toba yenyewe iwe inakunasihi kutokurudia tena yale yaliyopita huko nyuma. Asa rabbukum, huenda kwa hilo Mola wenu, an yukaffira ankum sayiatikum, akakusameheni makosa yenu, wa yudkhilukum jannati, lakini pia akakuingizeni katika pepo, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita mito chini yake, pepo mabustani yanayopita mito chini yake. Na ukiona bustani lipo karibu na mto, basi ina maana itakuwa lina neema nzuri ya mazao, kwa sababu ule unyevu unyevu na umande umande unakuwa hauadimiki katika mazingira yale, na ule ndio unaosababisha mazao kuwa mengi katika mazingira hayo.
Hata katika mazingira ya mashamba yasiyokuwa karibu na mto, lakini yakiwa yanamwagiliwa maji, basi mazao yake yanapatikana bila ya kuwa ni msimu wa mazao yale, bora una juhudi ya kuyamwagilia maji. Sasa hizi Allah anazotuahidi hapa ni ambazo zina mito original kabisa, sio ya kumwagilia maji. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba katika bustani hizo ambazo Allah katuahidi kutuingiza, basi zitakuwa zina neema kubwa kwa sababu zina mito chini yake. Lakini pia chengine, bitakhallusi min jami'il munkarati, kujiepusha na yote yale yaliyokatazwa kwa mfungaji, minalkadhibi, kama vile kusema uongo, walghibatun, kama vile kufitinisha, wanamimatu, na usengenyi, lakini pia wafushuhi, wafuhshi, na mambo ya fahisha, ya uchafu wa zina na mambo nyingine. Lakini walghinai, na kusikiliza miziki pia nako kuna kuwa hakufai kwa mfungaji. Wakhtilati baina rijali wan nisai, lakini vile vile kuchanganyika baina ya wanawake na wanaume. Na haya mambo haya katika mazingira yetu yamejengeka sana sisi. Unaweza ukakuta watu wamekaa wanawake na wanaume na si maharimu, wamekaa wanacheza karata, wake za watu, wari wa watu na mabarobaro ambao hawajaoa, au wengine wameoa lakini wanawake zao hawapo pale, wengine wanawake lakini waume zao hawako pale, wamechanganyika na watu ambao si maharimu, wanacheza karata mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya ni miongoni mwa mambo ambayo sheria ya Uislamu hairuhusu kwa mfungaji, lakini hata kwa wasiyekuwa mfungaji. Wa ghairi dhalika mimma naha Allahu wa rasuluhu, lakini na yasiyokuwa hayo katika yale yaliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini pia biaqdi al-azmi sadiqa, biaqdi al-azmi sadiqi, pia kufunga azma ya kweli, walhimmati, na juhudi aliyatu ya hali ya juu, ala an yakuna Ramadhan, ili ifikie hii Ramadhani iwe fursatan litaghyira al-akhlaqi sayyi'ati ila alhasanati, iwe Ramadhani ni fursa kwako wewe kubadilisha tabia mbaya na kukuweka katika tabia nzuri, bi'amali salihat, kwa matendo yaliyo mazuri. Wa adami, na pakosekanwe tadhyi'i awqati sharifatun, pakosekanwe matumizi ya muda mzuri, muda mtukufu, muda wa wasaa, sharifatun fima la yufidu, kwa kuutumia mambo ambayo yaliyokuwa hayana faida kwako. Utumie muda kwa mambo ambayo yanaweza akakuletea faida, na isiwe umepata muda mzuri lakini mkautumia kwa mambo ambayo hayana faida kwako. Tutakiwa ndani ya maisha ya Ramadhani tudumishe sana bikathratil dhikri, kama vile kuleta sana adhkari wa duai, lakini pia tuwe tunadumu sana na kuomba dua, kujikurubisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Walistighfari, na pia tuombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tilawati alqur'ani, lakini pia tusome sana Qur'ani kwa kuheshimu sana Qur'ani, kwa sababu shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alqur'ani, Ramadhani ndiyo ndani yake kumeteremsha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuiadhimishe Qur'ani ndani ya kipindi chake kilicholetwa Qur'ani. Bilmuhafadhati ala salawati alkhams, lakini pia kuhifadhi swala tano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi awqatiha, katika wakati wake, tena jamaatan, ziswaliwe kwa jamaa. Watadiyatiha bitudati, lakini pia kutekeleza kadiri ya vile vilivyoagizwa, watumaninatun, na utulivu, wa khushu'i, na hofu. Hali ya kutekeleza ibada zako uwe na khushui, lakini pia na hofu. Lakini jengine pia bilmuhafadhati ala nawafili baada itiani faraidhi, pia kuhifadhi, kuzijua zile suna ambazo zinatakiwa zitekelezwe, zifanywe baada ya kutekeleza zile faraidhi. Lakini pia watasamuhi anin nasi, pia jengine ni kusameheana na watu kabla bitidai shahrul fadli, kabla ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unatakiwa ufanye misamaha na watu, usiwe unaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado ukawa una maugomvi na watu. Katika moja katika linalopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulipita hapo nyuma, ambalo linasema watumha sayiatun, ni kusamehewa makosa. Lakini kuna watu wanne ambao hawatakuwa katika kundi hili la kusamehewa makosa, akiwemo huyu mushahanati, Mushahin. Mushahini ni mtu mwenye kuwa na magomvi na watu, kwamba Ramadhani imeingia lakini yeye bado ana ugomvi na watu, hasemeshani nao, atakuwa hayumo katika msamaha wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini chengine bitakhalusu minaljidali, pia kujiepusha na mijadala, mizozo na watu, wa tarkil mukhashanati, lakini pia kuacha mafundo na watu, kwa kama tulivyopita hapo kwamba kuwa kuna watu hamsemeshani na aliyekuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia. Walkhusumatin, pia kuwa na uhasama na watu, bado neno linajirudia rudia katika lugha nyingine, lakini tafsiri yake inakuja ile ile, almuhashanati walkhusumati. Khusumatu ni maugomvi, mahasama na watu, lakini mushahanati ni mafundo, kuwa hamsemeshani na hao watu. Lakini pia biirada alhuquqi, kurejesha haki ila ashabiha, katika watu wake, min duyuni, kama vile deni, wa amanati, na amana za watu, kabla itidai shahrul siyami, kabla haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jengine bimuswahabati al-akhyari, kufungamana na watu wema, alladhi, watu ambao yuinunahu ala al-amali saliha, watakufanya wewe kukuvutia katika kufanya mambo yaliyo ya kheri, yani kushikamana, kufungamana, kushirikiana, kuwa karibu na watu ambao labda vile unawahisi kwamba ni wasomaji sana Qur'ani au ni wafanyaji ibada sana, wao sana wanapenda sana kuwa misikitini, basi ukishirikiana na hao nao na utakuwa na hamu ya kwamba kila wakati uwe nao ili wanakusukuma katika kufanya matendo mazuri. Wajitinabi anil mujalasati al-uswati, na kujiepusha kukaa na watu wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, au kujiepusha na kukaa mahala ambamo anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia bitajhizi baadhi al-adiyati, pia kujihimiza sana na dua zile ambazo mustajabati, zenye kukubalika sana, nad'u biha jami'an shahrul fadli, zile dua ambazo zimefaradhishwa, zimesuniwa sana, zimehimizwa sana kuzisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ukithirishe sana katika kuzisoma dua hizo. Ni moja katika mambo ambayo yanakupelekea wewe kuwa turfa'u darajati wa tumha sayiatu, lakini pia watudhafu alhasanati, kwa kujijenga katika mazingira haya na kujiepusha na mazingira hayo yaliyozungumzwa hapo. Basi inshallah kwa leo darasa yetu itafikia hapo. Inshallah mpaka muda mwingine tutakapoonana tena. Wa ila liqai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.